Kuna madhambi iko gerezani, wakati mwingine wanaiba na simu, utaenda kuwahubiria na ujue unahubiri na speaker ina disturb, huwezi ongea na simu hiyo speaker ikifunguliwa. So wakati mwingine watakukataza,
Wanakuambia usikuje huku.
Utatii.
Wanakuambia usikuje huku.
Lazima unyenyekee hata wewe ukiwa mhubiri. Na ama unawaambia hata saa ingine unajua ni mabeste tu, unaongea na wao vizuri, unawaambia sikai hapa, nachukua kama dakika 30 alafu niende zangu. Wanakuruhusu na wanaweka simu kwa mfuko.
Oh.
Na wewe usiende sana, hizo dakika mumeagree na wao Ikiisha wewe zima maspika yako waondokee.
Wanakutime.
Lakini sasa kile umefanya, hatuhubiri watu lazima waokoke. Tunahubiri neno watu liwe ushuhuda. Tunaelewana? Na ndio hiyo kitu imezuilia Yesu asirudi, sababu watu wengine hawajasikia Injili. So gerezani wale watu unaohubiria wengine walikuwa wameokoka kabla yako.
Oh.
Lakini walipoona waliokoka ndio waachiliwe. Lakini ilipofika mahali hawaachiliwi, wakaachana na wokovu, wakarudi wapi? Kwa madhambi zao pale gerezani.
Oh.
So kile unaenda kumhubiria usidhani kuna kitu mgeni unampelekea.
Anajua. Okay.
Yeye alikuwaga mhubiri kama wewe.
Akachokea katikati.
Sasa wewe kile kitu naambia yeye unakumbusha yeye tu ile kitu alikuwa anajua.
Okay.
Na unaona, ingawa kuna wengine na wao they are innocent. Utawapea neno wasikie, na wakati mwingine wanahukumika mioyoni mwao na wanachange. Kuna watu huchange. Unaona?
Okay.
Lakini maisha ya gerezani na kuhubiri sio rahisi vile unafikiria. Ni gumu kivingine, lakini ni huduma nzuri.